Yo, it's the Inspiring Family.
Side mi nadai homelet.
Baby boy, ati unadai omelet.
Na ukinipikia homeless sitakuja homelet.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wana hate.
Utaweka lawama Sidem, nakuambia.
Hello guys, welcome to our YouTube.
Hello guys, welcome to channel.
So today I don't have enough energy, sorry.
But me, I have energy, I'm energetic.
He is always energetic.
Because I eat Wetabix.
Wa Mungu wangu. So now nazindikisha mnati. Kwanza nataka nione ka tapata watu ujipawa.
So guys, sasa kwanza naenda kuona kabro kangu kidogo maili 7 nikasika nipeleka kadungwa shindano ya ni 1 year 7 month babe.
1 year.
1 year, 1 year. Shindano ya 1 year. Sasa naenda maili 7 na sia nikagonjwa kasikii poa naenda kukaona.
1 year and a half months.
1 year and a half month. So naenda kukaona tangu jana kaliwa kakagonjwa. So I had small money, nikamtumia mamangu akawa na doja fungua mboka juu kalikuwa kagonjwa, so akawa na do, nikamtumia kitu akabaya dawa, so nikabaya dawa. Sinaenda kuangalia kanaendeleaje. So guys, come with us tukienda kuangalia kabro kangu na cha Sidem huku, pia Sidem simu yake. We shall see about it kama tunapata do ijengwe leo ama. So guys, pia house transformation ni leo pia part 3 itakuwa moto, sika ya jana itakuwa moto. Kitanda pia inafungwa, blanketi na jeisha kauka, tuende huko juu. So guys, keep it locked. Sida Sidem. Yeah.
Guys,
Ati bane ni jina Kiluhya inamaanisha Yesu. Na mimi nacheka nikisema ati ai bane. Nadhani ati
Vane, ile like as in Vane hivyo.
guy, acha niachenge kucheka kusema vitu za sijui za kilugha zingine jo. Naweza pata nimecheka kwa laana na sijui. So guys, naenda stage leo gari ziko. Naenda hadi maili 7 Sidem anaachwa leo na bahati. So tuenda choka stage. Ili sawa, Papa is coming right now. I'm not going to stay there. Okay? Yes. Huyo ndani ya matatu. Ndipo matatu teketeke hapo stage nikapanda. So hapa naelekea maili 7. Huyo anajua maili 7 huko Dando. Ijulikani sana kama maili 7, watu wanajua sana sana ka Dando. So bado nilikuwa kwa nganya, kuna tu bump tuko hapa tule tudogo tuwili, unarushangwa rushangwa juu nasikia yes. So hapa nimefika Obama, wenye wanajua Obama Estate na nimedonjo. Huku vitu ni rahisi rahisi, vitu zimeshuka. Ukitaka vitu cheap cheap unaweza kuja hapa hivi choche. Pia kuna kabaiskeli kama rasta hapo ameka pimp mbaya. So guys, house transformation part 3 ni leo. So guys, make sure umewatch vlog yote, make sure umekaa poa. So guys, nikiwa napita hii njia mnafaa kujua naenda kwa mzae. Anytime nikiwa na Sidem ama nikiwa peke yangu, mbona nimerekodi nje. Unaona vile kuna kapo unaweza pigwa 9 hapo, unaweza nyang'anya kila kitu hadi tenje. Uende home kilia saba, kuna pupu pia. Kuna mtu aliamua hapo kupupu. Aliamua alienda kwa choo. Hawezi ngoja afike kwa choo, anajipupulia kapupu hapo. Chunga. So guys, nje kwa nikipita na nanga tu kwa mzae. It's the ghetto. If you like to take a walk with me in the ghetto so that I can show you the roads in the ghetto, you can DM there. You can DM there on our number there so that I can walk with you in the ghetto. This is Shonde. Cow dung. This is cow dung. If you kanyaga ndani, you can be so chomeka. Unaweza chomeka. Kuchomeka inaitwaje na English sijui jo. Pia hapa hivi ukipita kiolela holela, you can go there and drink some sewage water and die. You can die by yourself if you go there without energy, without kujinawo. So you can see people live there in mabatis there, and there's sewage there, there is dirty water there, but they live there because no money in the ghetto. But one day they will go in a better house, because back then we were living this with my wife, but God came through and now we go and komboa in a single room in Choka.
So guys, I'm in Mwengenye. If you know this place, Mwengenye. Mwengenye. Kiatu yangu inadai kukatika jo. Na mamawe huku mbaya. Tuko sawa, lazima ni take a walk with you guys. Nionyeshe machoche. Nikienda kwa mzae. So ile shule iko kuno nilisomea, acha niwazumie. Unaona shule yenye watoto wanacheza nje, si mnaona? There's some children playing outside. You can see Jehovah Jireh Primary School, Kerori. Nito Kerori. There I was there. I was studying there in Kerori. Like these children have come out of school in Kerori. Hi John. How are you? Are you good? Yes, that's nice. That was my English teacher back then in Jehovah Jireh Kerori. So you can see now I'm talking English like that English teacher of me. Yeah, so guys, come with me as I go to my dad to visit. So guys, yeah, it's my brother Lawrence with headphone. Zinaimba? Eh?
Hazimbi.
Hebu nisikie. Oh, that is this not singing. Kwani hakuna nari kutoka ile siku? Ilipotea kutoka ile siku? Mtoto mzima? Eh? So zinaimba. They are singing and you tell me they are not singing. So guys, I'm in my father's house. I come to Gotea Lawrence. Then I'm go. Niko njaa aje kijana? I'm so hungry.
Mimi sijakula.
Hujakula? So guys, kama mzee ndo chakula imebaki na niko nataka kula na kabura amesema pia hajakula, kisha ameniambia ati alikuwa anataka kubeba chapo mbili za 10 10, akaniambia hapo kwa 10 10 amekopa chapo, alikopa chapo tatu za 30. So naenda naye hapo nimlipie hiyo 50 bob, kisha apewe chapo mbili juu ni 30, nimlipie chapo za mbao sana, alipa chwani, at least usikie poa, si ndio? Uko njaa sana. Kwa hivyo nisikubaie.
Leo ni sapa.
Shida ni sapa. Si ukule basi iko kwa sapa udozi. Ama si ndio?
Haiwezi.
Si mzee atapika usiku, mzee atapika usiku. So tuende hapo hivyo kwa chwani nikakubaia nini chapo mbwekse. Ya hadi sitakula, acha tu nikuwekee. So guys, ndo tunaenda hapo kwa machapo. Sijui hapa kamera yangu inaonyesha aje. Hapa hivi kioo kilipasuka guys jo. But tunajaribu kurekodi, tuna hii simu ndio tuna simu nyingine. So guys, tunaenda na kabro pale kwa chapo nikasikia kaka na deni ama amenidanganya. So enda naye nikaulize ni deni ya doo ngapi nimlipie, kisha nimchukulia chapo mbili za 10 10. Sina doo mingi, niko na amosi ni tu.
Mimi ndio nimemfundisha, sio yeye.
So kama unini?
Ame.
Najua mngekuwa mnitea kidogo.
Hebu nakuja.
Pesa ngapi?
Ile ni yako.
Deni.
Ako na deni? Ameniambia ya doo ngapi?
Mwambie ngapi?
Gani?
30 bob.
That su basi umpatie chapo zingine mbili, iko nikulipe 50 bob.
Sawa.
Kusema asante venye umeambiwa.
Sema thank you. Ndio kesho apate. Ni nini wana huyu mtu kumrudisha shule?
Kwani ni by force?
Sawa, tutamrudisha shule.
Eh.
Sawa. Madhe. Nishatoka kwa mzee, nishaba ya kabro chapo. Naenda sasa kwa madhe. Come with me as I go to my mom. Please. So guys, nishafika kwa madhe na ngoja afungue mlango niingie. Hehe. Nione kabro anaendeleaje kama alipona. Na siakilia na ngoja nifungulie gate, ufunga gate na lock. Guys, nimefika kwa madha, kabro nimepata ako poa, anaendelea poa. Ndio hapo hadi analia, ameshuksha, amepewa dawa, amekunywa.
Pole, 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 pole.
So sasa nataka sasa kuenda.
Nataka?
Nimewagotea, nimebonga bonga na madha kidogo. So naenda sasa kwangu sasa. Come with me. Madha pia nyinyi mbaki poa.
Bye.
Bye.
Ambia Franco bye.
Mzae, bye mzee naenda.
Ambia bye.
Unalia naenda mzae.
Bye.
Haya. Bye mzae. Haya mzee leo hataki mambo yangu. Tuchipo hapo ana enjoy. Alikuwa analia. Pole. Bye. Bye Sam. Bye. Bye.
Bye, nimeenda. So guys, na nimetoka kwa mother, ndio naenda saa kubuy borot za kitanda, nifunge kitanda. Tuache kulala sasa chini. So come with me nikienda kubuy borot za kitanda. Sikia poa siku zote, mother ashasikia poa, kabro ashasikia poa. Nikafika kwa borot za kitanda. So nilipata moja ati ni hamoseni, moja ni chwani. So I had to use my 200 shillings to buy borot of kitanda. Those they we have they poteni kamulu. So ilibidi nimebuy zingine mwero. So guys, narudi home. So guys, wengine mkiona ngati tukiomba usaidizi tukiomba mtusaidie kwa ngi rahisi. Pia si familia zetu zinategemea kama unaona mtoto alikuwa mgonjwa na do. Pia chakula wana hajaenda kazi hizo siku zote, unaona? Ndio alikuwa na amelipa nyumba. So mkiona tukiomba bado usaidizi, msikiwa mnatujaji saa ingine. So guys, naenda tu home. Nishatoka saa maili 7 na saa kufunga kitanda nishabuy borot. Yes. Bro, amani mwanaka bro inafika mahali anaenda na kopadi chapo ndio akule. Design hakuna chakula, unaona? So design yenye nimeona najitumanga design ikija siku moja. Ndio inue hii familia yetu. Ndio inua afike pale top, unaona? Ni uamini siku moja lazima nitakuja kuwainua sikie poa. Si uongo. Baki. Kia nyumba nilibeba sikujua. Sasa narudi home. Jamal amekaa nje. Sidema amekaa nje. Amenipigia simu akiniambia kuingia kwa nyumba. Mimi ndo niko na kiu. Oi. Ni mbaya jo. Yaani nimefanya familia yangu vibaya jo. Nimekosea familia yangu. But God anisamehe. Kutoka saa 10 nje wale. Ameningoja hapo nje kutoka saa 10, imagine sasa ni 6:49. Naelekea saa 1. But I had to buy them some fruits here for JJ. JJ is so happy when she see me. Cheki. Wa, wa, wa.
Unafaa kiboko.
Mama. Shika. One for mom, one for you. One for mom, okay? Okay, papa. One for Sidia.
I am very mad.
Sorry.
Unajua nimefunikia jiji alikuwa amelala.
Wa, poleni yake. Sikujua nimeenda na kia. Na huku niambia. JJ, tuende kwa house.
Unajua nilikumbukia wapi?
So guys, nimekujia bed sheet. Ndio hii bed sheet. Tujuka blanketi ilikauka. Yes, ilikauka. So today we are going to sleep on another blanket and bed sheet. Hey. The next one itakuwaje smart. So guys, wait for us 2 hours. Tu itakuwa moto. Itu ni kionjo. My shirt here. Pia shirt yangu ilikauka. Yes. Guys, ndio hii hapo. Bado sijafunga kitanda. Next one ni kufunga kitanda sasa. Jamaa hapa anabadilishwa luku. As you can see there, jamaa is wearing some look. So guys, ngojeni transformation. Pia pillow bado hatukuziosha. Pole pole tu hadi kila kitu ikuwe safi. Siogopa kuonesha ati uchafu nini. Hapana. Ilikuwa chafu hadi nyinyi mnajua. Step by step kila kitu itakuwa safi.
Enda kwa papa.
Si ndio jamani? Pia curtain tunaweka. Sijali. Ngojeni tu, zina kaa vibaya. Ngojeni tu mtashangaa nyinyi wenyewe. So guys, tena Jamal kubuy mboga, tunaenda soko. Ama hivi. Oh, umemaliza? Ito hiyo nini? Unauma? Imekushinda? Leta hiyo. Jamani. So guys, tumetoka kubuy supper na tunaenda sasa kwa nyumba to fix vitu zenye hatuja fix kwa nyumba. Tumechoka, tumetoka Njiru. Plot yetu ndio hii sasa tumefika home. Si ndio JJ? JJ, we are home, okay? Yes.
So guys, ndio hii simu. Ile ingine mmebeba?
Ndio hii hapa kioo. Ndio hii.
Ndio hii kioo. Acha nionyeshe. Jeje aliuma hapa.
So palikuwa pameharibika hivi. Huyu mtu amesema kioo iko hapa chini kiende hivyo, so alikuwa muuma hapa. Kioo ikaharibika. Unaona alikuwa muuma hadi ilikuwa imekrakisha hapa. So haingefanya kazi.
So JJ anafai TV, afai alikuwa na watch Blippi, tukalala tukamwacha kiwatch. Huyu mtoto kile anahitaji ni nini? TV.
TV.
Kwa wakati by TV.
So huyu mtu ameniambia ni wait for like 1.5, 1 hour ama 1.5 hours ndio nitoe hii sellotape. So sasa nataka kucharge juu nimeona ina moto.
Ndio mtu amesema kurudisha hii kitu ya hapa.
Sasa amesahau aje? Kwani ana akili?
Utaangalia hapo akifika utafungua kifuniko angalia kama yuko hapo utamrudishia kesho.
Lakini mimi nachukianga wa nini? Watu wa kufanya nini?
Kai.
Hizi zinaitwaje?
So guys, let us wait for see them front on venye iko kama itawaka but itawaka. Let us wait.
Watu wa mafundi. So guys, jana unga haikukua, ikabidi tuongoje the next day ndio niweze kupika ugali. So tulilala njaa. Anyway, not the first time, that's why I always have to put a smile on my face. You know, being sad won't work. So hiyo ni mboga nilikuwa nishapika ugali. I waited for my onions to turn golden brown ndo niweke hizo nyanya, then I added my mboga. Don't worry, yes, I'm using my mwiko. Pia unatumianga mwiko yako. So here I'm cooking omelette and onions, then I added some nyanya hizi bondeke bondeke, then I added my eggs. And actually I really love this nini mayai yenye nakaanga hivi yenye ime nini si flat, yenye imebondeka bondeka, let me say like that. So nikaanza hapo kuzibonda bonda. I decided that I won't put ikuwe flat, I just wanted yenye iko hivi, and it was really nice, it was really delicious. These days I've been having weird weird cravings, but it's okay. So hapa nilikuwa na nini na make sure zimekauka cause sitaki mayai pia yenye jaiva nikule kitu mbichi. Though inakuanga tamu kwa umewahi kula nyanya mbichi yenye jaiva poa, inakuanga tamu sana. So that's the food. It was very delicious and I really enjoyed. Kwanza nilichapanisha one time juu nilikuwa njaa. Stay tuned for the next vlog.
So guys, tomorrow Saturday lazima nirudishe hizi borot juu kitanda yetu hadi imeanza kuharibika juu hatujafunga, imeanza kuwa na mold. So borot hazitoshei, nilipigwa kiboko. So mama aliniambia ni za 4x6, kumbe ni za 3x6. So guys, kesho saa tu naenda nimrudishie, anirudishie 200 yangu,